Yes bwana mtazamaji wa Bona TV, kama unavyonitazama niko Manzese darajani hapa, sehemu ambapo kuna bonge moja la daraja. Ukifika hapa unaweza kukutana na watu tofauti tofauti. Kama umeweza kutembelea kwenye mitandao ya kijamii unaweza kukutana na hizi mambo kutokana na vitu ambavyo H Baba ameweza kuviposti kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kumfollow msanii Diamond Platnumz. Tunakumbuka kwamba H Baba alikuwa ni shabiki kindakindaki wa Konde Gang na tuliona akiwa akipambania timu ya Konde Gang na alikuwa anazungumza vitu vingi sana kuhusiana na Harmonize. Lakini hivi sasa tokea siku ya jana tumeona alianza kuposti kwanza show ya Diamond Platnumz, show ambayo Diamond alienda kuifanya. Ilikuwa ni show ambayo imeandaliwa na waandaaji wa tuzo za Grammy ambayo inajulikana kwa jina la Global Spin. Hii ni show ambayo Diamond aliweza kuifanya. Sasa H Baba aliweza kumpongeza Diamond Platnumz kutokana na kitu ambacho ameweza kukifanya, lakini mbali na hapo tukaona posti zikaendelea kumiminika, lakini pia kuna ujumbe ambao H Baba aliuweka kwenye Instagram yake. Sasa hizi mambo zimeweza kuibua maneno mengi sana. Mimi Mswahili Mswazi nikaamua nizame zangu mtaani kwenda kuzungumza na wadau wa huu muziki. Je, wao wana lipi la kuzungumza? Je, wao upande wa WCB wanaweza kumpokea H Baba kwa mashabiki wanazungumza vipi? Lakini pia mashabiki wa Harmonize kutokea Konde Gang nao wana lipi la kuzungumza? Basi ungana na mimi tukawasikilize wanazengo. Mimi naruka zangu street. Bwana, niko juu darajani kabisa, sehemu ambapo watu huaga wanakaa na kubarizi na kufeel ule upepo ambao unapatikana hapa juu. Kama wewe mtazamaji wangu unanitazama hapa juu bwana, mimi kuna kipupwe ambacho nakipata si cha aina yake, lakini pia kuna wadau wengi sana wameweza kutulia sehemu hii. Tunataka tuzungumze nao, wao wanalipa kuzungumza kuhusiana na hili. Bwana, mambo vipi?
Poa, anakuaje?
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Musa Yasini Mamboleo.
Musa?
Yasini Mamboleo.
Musa Yasini Mamboleo. Bwana, unamfahamu H Baba Musa?
Ya, namfahamu.
Ya, kwanza mimi nataka nifahamu Musa, wewe unashabikia timu gani? WCB au Konde Gang?
Dai bwana, mimi kiukweli Konde Gang.
Wewe Konde Gang.
Konde Gang kwa sababu ni mwana ambaye ninamkubali, anafanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava.
Sawa sawa. Sasa kuna maneno ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na H Baba kujitoa Konde Gang, na sasa hivi tunamuona anamsupport sana Diamond Platnumz. Juzi ameposti show yake na vitu kama hizo. Kwako wewe kama shabiki wa Konde Gang unalizungumzia vipi hili?
Hivyo katika tasnia ya muziki ni kitu cha kawaida sana kwa sababu ninachoona kwamba hao wote H Baba ni mtu ambaye alikuwa kama chawa. Na chawa siku zote anakuwa upande fulani kwa niaba ya kutaka maslahi ya kitu fulani. Huenda Diamond akawa ametia mzigo wa kutosha kuliko Konde, ndio maana jamaa kaamua abadilishe upepo kutoka Konde Gang kwenda WCB.
Ila kuna Konde Gang sasa hivi kuna kundi la watu linaonekana linahama. Tumemwona Country Boy, tumemwona sasa hivi Mwijaku pia ana ile nguvu kama aliyokuwepo nayo mwanzo, lakini pia H Baba naye tunaona amefuata. Je, kuna nini unavyohisi wewe?
Hivyo ni vitu vya kawaida katika tasnia ya muziki. Ujue pale WCB kuna watu wanaitwa kamati ya Lombaya. Yupo mtu kama Babu Tale, Said Fella, Sallam SK, ile ni kamati ya Lombaya. Wana uwezo wa kufanya lolote wanalotaka, imradi mambo yao yaweze kufika vile wanavyo. Kwa hizo zote ni mbinu za kutaka kumlostisha dogo abaki kuwa chini, wao waendelee kuwa juu kama jinsi ilivyo. Kwa hizo ni mbinu za kawaida.
Kama wewe shabiki wa Konde Gang unahisi kwamba H Baba kuondoka Konde Gang pale hajaacha pengo lolote?
Hakuna pengo lolote kwa sababu Konde Gang alivyokuwa anatoka WCB kuja pale alikuja bila H Baba. Sawa, baada ya mafanikio aliyoyapata ndio H Baba akaja kama chawa.
Au sio?
Kwa huenda akapambana na akapata watu zaidi wenye nguvu na kuendeleza uchawa zaidi ya yeye.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako mwanangu. Unaisema unaitwa nani?
Musa Yasini Mamboleo.
Bwana, huyo ni Musa. Ya kwake ya moyoni ameweza kuyatoa, ni shabiki wa Konde Gang kama ulivyomsikia. Nimekutana na mshikaji wangu mwingine, mambo vipi?
Oa vipi? Kama kawa mzee.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Binyo Special.
Binyo Special. Kwanza nataka nifahamu Binyo, wewe ni timu gani kati ya WCB na Konde Gang?
Mimi hapo sina timu, zote timu zangu tu.
Zote timu zako.
Mziki mzuri ndo unajionyesha.
Okay.
Yeah.
Ukiambiwa uchague timu mbili katika uchague timu moja katika hizi timu mbili, unachagua timu gani?
Hapo inabidi baba ni baba tu, Wasafi, Wasafi.
Wasafi.
Yeah.
Okay, sasa hivi kuna hizi scenario ambayo inaendelea ya H Baba kujitoa Konde Gang na kuhamia upande wa pili WCB. Tumeona akimsupport sasa hivi Diamond Platnumz ameweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wewe unalizungumzia vipi hili?
Unajua mtu anaangalia sehemu ambapo penye mafanikio, umeona? Yeye katika mwanzo alikuwa Konde Gang. Huenda ikawa labda Konde Gang kwa hapa mlipi.
Ndio maana akasogea kwa Diamond.
We.
Yeah.
Kwa hiyo ndo mtazamo wako, unahisi kwamba kule kulikuwa apati maslahi?
Apati maslahi. Kila ujue mtu anakubali kuachawa kwa sababu ya maslahi ya kitu fulani.
Okay.
Umeona? Sasa maslahi akiwa hayaoni, anaona bora au bazi wao huko. Sio yeye tu, mfano kama nani yule?
Mjapo.
Mwijaku ule alishafanya nini pia na Diamond kazi. Yote ni kwa sababu ya maslahi.
Kabisa.
Kwa hiyo usishangae Mwijaku pia kwenda kwa Diamond ni vitu vya kawaida tu.
H Baba.
Ya, H Baba kwenda kwa Diamond ni kitu cha kawaida pia. Ni hivyo yani.
We kama mdau wa muziki unahisi kwamba ni sahihi kitu ambacho H Baba ameweza kukifanya?
Ni sahihi, si mradi kupushi mziki. Ya, ni sahihi tu.
Ukiwa kama shabiki wa WCB unaweza kumpokea huyu bwana kwa hivi sasa?
So yeye tu, hata wengine, hata Kiba akija fresh tu yani. Mziki mzuri, hata Kiba fresh tu.
Hata
Tuwafanya naye kazi fresh, ya hivyo yani.
Kiba yeye. Okay, wewe unamshauri nini Diamond Platnumz kutokana na kitu ambacho H Baba anakifanya kwa hivi sasa? Je, ampokee au achane naye tu kwa sababu mwanzo alikuwa anamwattack sana Diamond Platnumz bwana H Baba?
Mimi naona mpokee. Kwa sababu gani? Nasema mpokee kwa sababu gani? Hata yeye Diamond pia kuna watu pia sio kwamba alifanya mema, kuna watu pia naye alibidi awasaliti mali apate kile anachokihitaji, umeona? Lakini baadaye sasa hivi wanaongea fresh, maisha yanaenda kama kawaida, umeona? Kwa hiyo ni bora tu ampokee kwa sababu naye anatafuta riziki. Sio unajua riziki kitu riziki bwana. Uwezi ukasema da huyu kwa sababu alikuwa ananikandamiza, kwa hiyo bora niachane naye. Hamna, na kwa sio vizuri.
Sasa umesema unaitwa bwana nani?
Mimi naitwa Binyo Special, mimi mwenyewe naimba imba kidogo.
Bwana unaimba imba kidogo. Bwana, shout out kwa Binyo bwana.
Yeah. Poa fresh pamoja mwanangu.
Tutaonana baadaye. Binyo anasema kwamba ampokee tu kwa sababu pia na yeye kuna mengi ambayo Diamond Platnumz ameweza kuyafanya. Ila bado nitaendelea kuzungumza na wadau wengine ambao wapo hapa juu. Wao nao watakwambia wana maoni gani juu ya hili swala ambalo linaendelea. Tana mwanangu hapa amepoa. Bwana, mambo vipi?
Kawaida.
Unaitwa nani?
Ita Isa. Isa.
Isa, mambo vipi?
Kama kawa.
Unaishi ni mkazi wa hapa Manzese au umekuja kubarizi upepo tu hapa?
Ah, ni kuja kubarizi upepo.
Unaonaje mazingira ya darajani juu kabisa hapa?
Mazingira safi sana hapa. Safi sana na enjoy kama kawaida.
Sasa nafikiri wewe ni mdau pia wa muziki wa Bongo Flava.
Naam, naam.
Wewe ni timu gani ambayo unaishabikia kati ya WCB pamoja na Konde Gang?
Konde Gang.
Kwa nini Konde Gang?
Ah, mziki wao nimeukubali tu. Nimeukubali show zao wenyewe wanazofanya. Mimi zimenifurahisha ndio maana nikachagua group hiyo hapo.
Taarifa ambayo inaendelea sasa hivi unayo ya kuhusiana na bwana H Baba kutoka Konde Gang na kuweza kuhamia Usafini?
Sijaifuatilia sana ila naisikia. Naipata ndio.
Kama shabiki kutokea Konde, una lipi la kuzungumza yule bwana sasa hivi kuanza kumsupport Diamond Platnumz?
Ah, la kuongea sio kubwa sana ila unajua kila mtu anafuata kile anachokitaka. Muziki ni sehemu ya kipato. Kuhamia kutoka Konde Gang kwenda Wasafi WCB haimaanishi kwamba kuna ugomvi. Yeye mwenyewe kaona tu pale anapata maslahi kama kawaida na maisha yanaendelea. Yes.
Unahisi kwamba mwanzo kule maslahi yalikuwa hamna, hayapatikani?
Yapo ila sina uhakika zaidi kwamba hayapati. Yapo labda lakini hamtoshelezi. Ndio maana akaenda kule atafaidika zaidi na kulingana na kipato kipo kwa WCB.
Kama shabiki unaona kwamba ni sahihi kitu ambacho H Baba ameweza kuwafanyia nyinyi watu wa Konde Gang?
Sio kwamba ni kibaya, ni sahihi. Ndio maana nakwambia muziki sio ugomvi.
Okay.
Watu wanaishi, wanafanya collab mbalimbali, wanafanya muziki kama hivyo. Kuhama kutoka Konde Gang kwenda WCB sio ugomvi, wana hatujasikia tetesi zote kwamba wana wamefanya hivi na hivi kimetokea hiki. Bwana tumetoka pale, haijalishi kwamba labda yani kuna ugomvi wowote. Sitaki kuzungumzia ugomvi wowote umetokea, lakini niseme tu ni kipato. Yeye anaangalia maslahi yake mwenyewe. Ni short, maisha yataendelea pale WCB na Konde Gang wataendelea na muziki wao kama kawaida.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako bwana Isa.
Ndio.
Nikutakia siku njema ndugu yangu.
Hamna shida kaka, tuendelea kubarizi upepo hapa, tuko pamoja kaka.
Unaizungumzia vipi kwanza show ya tarehe 5 ya mwezi wa 3 2022 ya Harmonize ambayo itafanyika Tabata shule pale?
Na imani itakuwa nzuri, tutafurahia mashabiki wake.
Utahudhuria?
Nitakuwepo, siwezi nikakosa kaka. Si unajua sisi ni wale wale.
Anaitwa Isa, ni moja ya shabiki kutokea Konde Gang. Yake ameshazungumza. Nafikiri kwamba umeweza kuyasikia, lakini pia nakusihi kwamba usisahau kusubscribe kule YouTube, usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Lakini kama una lolote ambalo unalo, unaweza ukatupia komenti yako kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Mimi ni Tevida Mswazi, niko na Director Alon.